Refresh.
What's up, beautiful people? Thank God it's Friday, day Fresh Friday on Refresh your Wasafi TV. But before going nowhere, make sure it's to Vodacom pamoja na Best Western CBD Hotel for your hospitality. And today tunaye Malkia wa Mipasho Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, kote dunia nzima. I'm talking about Khadija Kopa. Tukipiga story mbili tatu kuhusiana na muziki wake, maisha yake ya kawaida and more to it. Here we go.
Refresh.
Khadija Kopa, karibu karibu sana Fresh Friday with the legend.
Ndo mwenyewe. Asante.
Hivi huwaga inakusumbua au hupendi ukiitwa legend?
Ah, hainisumbui.
Yeah.
Hainisumbui.
Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao hawapendi kabisa kuitwa legend. Kiasi
Ah, mimi hainisumbui. Najisikia raha wa kwanza kwa sababu mimi si wa leo pia. Wa siku nyingi. Kwa hiyo ukiitwa legend maana yake ni mtu ambaye wa siku nyingi umepikwa, umepikika.
sana.
Au sio?
Exactly. Kabisa.
Kwa hiyo hainisumbui, ingekuwa mikwaju ingenisumbua.
Ila unajua kama unavyosema mama, umefanya vitu vingi sana sana kwenye huu muziki, especially muziki wa taarab.
Mm. Mm.
Heshima yako ni kubwa sana. I wanna know, ni heshima hiyo hiyo ambayo heshima ambayo unastahili kupata ndo hii hii ambayo unaipata sasa hivi au?
Mm. Mm. Wallahi, kwa sababu wanasema mtu hutakiwi kujipa wewe mwenyewe, lakini kwa kusema kweli mimi katika mziki huu kwa muda ambao nimefanya mpaka hivi na leo, natakiwa niwe na heshima kubwa sana, na niwe mtu mmoja ambaye nina uwezo au tajiri sana kwa hapa kwetu Tanzania.
Yes.
Lakini tangu zamani usanii hautilii maanani sana kwenye nani yetu, kwenye Tanzania yetu.
Taarab.
Ilikuwa usanii hautilii sana maanani kwenye serikali zaidi, manake ingelikuwa serikali imeweka vikwazo kwa muda mrefu kwa wale watu ambao wanashughulika na sanaa yetu, wanauza, wananunua na nini, nadhani tungekuwa mbali sana.
Yeah.
Hata sisi wenyewe tungelikuwa tuna usimamizi mzuri, kwa sababu huwezi kufanya kazi alafu ukajisimamia mwenyewe.
Kabisa.
Kunatakiwa kuna vitu vingi, kuwa na management, kuwa na serikali, kuwa na wizara, zote zinasimamia mambo ya wasanii kama nchi za wenzetu. Wasanii wanasimamiwa ndani ya serikali na ndio maana wanaweza kulipa ushuru na kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo watu kama mimi nilitakiwa niwe mtu kama huyo ambaye naweza najiweza na nyumba zangu na magari yangu na vitu vyangu na uwezo wangu na uwezo pia kusaidia jamii yatima na waliokuwa hawajiwezi, na uwezo huo wa kusaidia na wao, lakini sio hivyo.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa hiyo siko pale ambapo mtu jinsi nilivyo na ambapo nastahili.
Unastahili. Yes.
Ni unapata ugali wako kwa siku, unashukuru, unakula unachokitaka na unavaa unachokitaka, unashukuru.
Yeah. Yeah.
Si haba unapata kulipa hata pango ya nyumba, unashukuru.
Yes, kabisa. Wapi ambapo ulitamani kuuona muziki wa taarab ukifika?
Natamani kuona muziki wa taarabu ukifika kimataifa zaidi, lakini sijui kwa nini, sijajua mpaka sasa hivi muziki wa taarabu umeishia hapa hapa, ingawa wako watu wa nje, nchi sehemu mbalimbali wanasikia, lakini haujafikishwa. Na kufikishwa sio sisi media, na lazima tuwe na management zinazosimamia na kuwa na watu ambao wanokaa makusudi wa kuupandisha huu muziki.
Yeah. Yeah.
Lakini sisi taarabu bado. Wenzetu angalau Bongo Flava ameshafikia pahali kidogo, unaweza ukasema hata wapi hata wapi wakisimama kama kina Diamond, kina Alikiba na watu wengine.
Yeah.
Lakini sasa sisi watu wa taarabu bado hatujafika pale penyewe. Maanake kiufupi hapa Tanzania tu basi kuna waimbaji wa taarabu wanajulikana sio wengi nadhani.
Sio wengi, yes.
Tuseme watasema Khadija Kopa, Mwana Hawa, sijui nani nani, lakini wengi hawajulikani vile kiupana zaidi.
Yeah. Sasa unahisi labda ni kutokana na the way nyie mnavyofanya muziki wa taarab, labda imekaa more Kiswahili sana au kiculture sana, ndio maana inakuwa ni ngumu kutoka hata nje. Unahisi hiyo inaweza ikawa ni sababu?
Culture ni yetu, hatuwezi kuiacha culture yetu. Culture yako huwezi kuiacha.
Yeah.
Na vile vile kama tungekuwa tuna usimamizi au tuna management ambazo zinatusimamia, wangekuwa wanatuelekeza ni jinsi gani tufanye ili tuweze kupeleka huku, tufanye vipi, tufanye vipi. Lakini sisi hatuna maelekezo, tunafanya tu wenyewe tunavyoamua tunafanya basi.
Yes.
Kwa hiyo hatuna mtu wa kusema hebu fanyeni hivi na hivi na hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Hata unaona kwenye matamasha mengi yanayoandaliwa, si aghlabu kuchukuliwa watu wa muziki wa taarabu.
Mm. Kweli.
Baadhi ya matamasha tu ndio wanachukua.
Yeah.
Kama mimi nimeshashiriki matamasha mengi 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 kwa wananichukua.
Mm.
Lakini si mara nyingi kwa kukuta watu wa taarabu watatu, wanne, watano, kama vile Bongo Flava wako 10 na taarabu wako 10.
Eh.
Si aghlabu, sababu wameudharau ule muziki, wanaona kama labda sijui muziki wa Kiswahili au sijui muziki wa nini au loko.
Yes. Mziki loko. Mm.
Hawajui kama Waswahili nao pia ndo wenye nchi yao, Watanzania wenyewe.
Yes.
Sisi Watanzania ni Waswahili.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo ndo ni hivyo.
Kwa sababu hata ukiangalia kunakuwa na uhaba kabisa wa wanamuziki chipukizi kwenye muziki wa taarab. Why?
Na hasa kwa sasa hivi kwa sababu ya media, nahisi media zimefanya sana kuwa na uhaba wa wanamuziki wa taarabu sasa hivi, kwa sababu zamani sisi tulikuwa tumekamatwa sana na media, na ndio maana ndio enzi hizo tulitoka sisi, mimi, kina Nasma, kina Bi Mwanahawa, kina Sabaha, kina Zuhura, kina nani, watu mbalimbali tulitoka, walikuwa kwa mastaa wengi wa taarabu wakati huo.
Eh. Yeah. Mm. Mhm. Mm.
Lakini wakati ule media zilikuwa zimetukamata enzi hizo, ilikuwa media zinafanya kazi kwa mziki wetu, na mziki wetu ulikuwa unasambaa sana sisi na mziki wa dansa, na ndio maana wakapatikana mastaa kwenye mziki wa dansa na kwenye mziki wa taarabu.
Mm. Muziki wa taarab.
Lakini sasa hivi media nyingi zimekuwa zinatumia mziki wa Bongo Flava labda na hip hop, na sasa hivi kidogo na singeli nao wamepata nafasi kidogo ya kupromotiwa, lakini hawatumii kwenye vipindi vingi, hawatumii mziki wa taarabu.
Bongo Flava. Eh. Yeah.
Kipindi nani taarabu inakuwa kwa wakati maalum, na pena pengine kwa wiki nzima kwenye redio nyingine kuna kipindi hichi kimoja, au utapiga nyimbo ngapi?
Kimoja.
Utapiga nyimbo zako 2 au 3, na ukipiga nyimbo 2 3 unatafuta wale mastaa, Jacobo yuko wapi ambao nipige mimi watu wasikilize, na upate nafasi ya kuwasimamisha wale wengine wadogo.
Mm. Eh.
Lakini Bongo Flava kila wakati fulani katoa nyimbo mpya inapigwa, watu wanasikia, katoa nyimbo nzuri, watu wanashika.
Eh.
Na ndio maana hata tukienda kwenye matamasha mbalimbali, mtu wa Bongo Flava akisimama akiimba anaimba na watu.
Ila mtu wa taarab inakuwa tofauti.
Lakini watu wa taarabu inakuwa tofauti, kwa sababu ile nani taarabu yetu haishiki, watu hawaishiki vichwani. Ila pengine mimi nasema labda kwa kuwa tunaimba nyimbo refu, hiyo vile vile.
Eh. Eh, muda pia unakuwa mrefu.
Lakini kama mimi nikienda nashangiliwa labda vile kwa kuwa jinsi ya kutumia stage na zile nyimbo zangu kwa kuwa zinajulikana, kwa sababu nyimbo zangu zinapigwa sana.
Mhm. Mm.
Lakini na hakika kama ingelikuwa zinapigwa kila wakati, mtu hata kijipande kimoja angekuwa anashika, au na wasanii wadogo wadogo wangekuwa wanasimama.
Mm. Eh.
Lakini sasa mpaka imefika wakati wasanii wamekata tamaa. Sasa hivi wasanii wako kwenye baa wanapiga kiingilio bia. Vikundi vingi vya taarabu vilivyoanzishwa vinapiga kiingilio bia kwa ajili ya kupata riziki tu ya kutia mdomoni basi.
Yes. Sasa mama, wewe kama mkongwe ambaye I believe kwa asilimia kubwa una experience kubwa sana na huu mziki, unaujua nje ndani. Sasa haujawahi kukaa labda ukafikiria kucome up labda na kitu, uje na kitu uweze kusaidia kuokoa huu mziki wa taarab?
Kusema kweli sijawahi kukaa nikafikiria hicho kitu, ingawa nikihojiwa nasema haya maneno nayasema sana, nafikiri wenzangu wa taarabu pia wanayasikia na wanayajua, lakini hawana la kufanya, kwa sababu wanahisi hata tusipopiga kwenye baa, msaada gani sisi tunaupata kwa kuweza kuinua huu muziki wetu mpaka tupate riziki.
Mm. Support mnakuwa mnakosa. Mm.
Hawana support.
Mm.
Na mimi hata nikiwaambia, nikifikiria nifanye kitu gani, nitawapa support gani ambayo ya kuweza kuwafanya wapate kitu, riski ya kuingia mdomo.
Mm. Mm.
Hatuna support. Kwa hiyo mtu aache kupiga baa, atakula nini? Aache kupiga baa, atalipa vipi kodi ya nyumba? Ataishije hapa Dar es Salaam na watu wametoka sehemu mbalimbali?
Hawezi.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Hawezi.
Sasa vitu kama hivyo vinataka kuwe na management kubwa ya kuweza kusema jamani, sasa hivi tuuokoe huu muziki wa taarabu ili nao uweze kuzalisha wasanii mbalimbali, uwe ni muziki wa taifa, uweze kulipa
Mhm.
kodi.
Mhm.
Manake muziki ukishakuwa mkubwa lazima utakuwa unalipa kodi katika nchi.
Yeah, kweli.
Kwa ndio hivyo.
So wasanii wengi wa kitambo, aina ya mziki ambao walikuwa wakifanya zamani, hata kwenye upande wa Bongo Flava ukiangalia aina ya mziki ambao walikuwa wakifanya zamani ni tofauti na sasa hivi.
Ndio.
Generation imebadilika.
Ndio.
Hapo umezungumza muziki wa taarab, labda ni unakuwa ni mrefu, unakuta Taarab ina dakika 10, na dakika 17.
10 kidogo. Taarabu za zamani dakika 17, 18 mpaka 19. Sasa hivi ndio tumeanza kupunguza punguza, tunapiga beti moja na ngoma chini, unaweza ukafika dakika 9, dakika 10.
Ehe.
Lakini iko haja ya kupunguza ikafika hata 5.
Ya kupunguza zaidi ili at least muweze kuendana na hii generation.
Iko at least tuweze kuendana na wakati. Mimi sasa hivi niko katika maandalizi hayo, kama nikitoa nyimbo sitaki nyimbo ifike refu, na nimeanza kidogo kidogo.
Yeah.
Kama hii nyimbo nilotoa Wingi Linawasha nadhani kama dakika zake ni kama 9 hivi, lakini pia bado naiona iko ndefu.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kufanya utaratibu tutoe tunatoa nyimbo zile fupi fupi.
Katika maelezo yako hapo umemtaja Nasma kidogo marehemu. Nakumbuka kipindi hicho nyuma mlikuwa mkifanya vizuri sana na hadi watu wanakuwa wanawalinganisha nyie wawili pamoja.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabla sijaenda kwenye swali langu, ule upambanishi ambao mlikuwa mnapewa au yale mashindano ambayo walikuwa wanawashindanisha kwenye muziki, ilikuwa hivyo kwenye muziki tu au hadi nje?
Ile ilikuwa kwenye mziki tu, watu walikuwa wanatafuta pesa ndugu yangu. Kwenye mabendi yao walikuwa wanatafuta pesa, kwa hiyo vitafutio pesa vilikuwa mimi na Nasma. Ile kwa upande wake na mimi upande wangu. Kwa hiyo ilikuwa wanaifanya kama ya mashindano fulani, alafu tunafanya show, tunaingiza pesa, tulikuwa tunaingiza pesa nyingi sana. Tulikuwa tunapiga uwanja wa Taifa, nakumbuka.
Oh yeah.
Uwanja wa Taifa pale tunajaza, Jamhuri Morogoro tunapiga vijana pale, wakati huo vijana palikuwa pakubwa pale papo wako wazi.
Do.
Kwa hiyo watu walikuwa wanatafuta pesa, lakini sio ushindani kwa ule wa hasada, watu kuwa mnagombana kikweli.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunashirikiana kwenye mambo mengine ya nchi yote, tulikuwa tunashirikiana.
Lakini siku hizi huo ushindani haupo.
Haupo, haupo.
Umeona? Labda pengine inaweza ikawa ni sababu kwa nini muziki wa taarab pia haujachangamka.
Ushindani sasa hivi haupo. Ushindani upo, lakini hawaufanyi wa biashara. Watu wanashindana kwa kutuliana maneno, kwa kuchukiana kiukweli.
Ne, wanafanya mpaka in reality kwenye maisha.
Lakini hawafanyi kibiashara. Ushindani wa zamani sisi tulikuwa tunafanya kibiashara. Kwa sababu nikakwambia ushindani upo. Kuna watu walitoka Zanzibar Star wakaenda ikaanzishwa Jahazi. Pale pale tulikuwa pana mashindano kati ya Jahazi na Zanzibar Star.
Jahazi na Zanzibar Star.
Unaona? Watu wakaivunja Zanzibar Star, wakaenda Five Star. Palitakiwa Five Star, Jahazi na Zanzibar Star wafanye nini? Mashindano.
Ngane wa mashindano.
Watu watizame, hao walitoka huko kaenda huko kaenda huko. Imekuwaje? Nani atamzidi mwenzie? Vitu kama hivyo.
Yeah.
Ushindani unatengenezwa tu kwa sababu. Lakini sasa hivi vijana wengi hawataki, mtu hataki, anasema nini nikapiga fulani ashangiliwe mimi anishushe. Hawajui kama unapofanya kitu kizuri na mtu ana uwezo na wewe unapata kuonekana, unainuka.
Yeah. Yeah.
Vijana wa sasa hivi hawataki vitu kama hivyo. Unaweza kuambiwa tu fulani ni show kikundi fulani na kikundi fulani nataka tufanye kitu fulani, utasema mimi sitaki. Kwa hiyo vitu kama hivyo vina vile vile vinarudisha nyuma.
Da. Nyuma muziki wa taarab.
Hawa watu wanakuwa hawajiamini. Anahisi nikifanya na wale wanachukulia sijui mambo mengine, wanachukulia shirki, wataturoga sijui na nini.
Wataturoga. Shirki ina happen sana kwenye taarab, eh?
Nani ulifika wakati shirki ikae na hapa.
Ushirikina.
Zamani sisi tulikuwa hatujali mambo ya shirki. Tarabu ilikuwa hatushughuliki na shirki. Lakini kuna hapa katikati watu walikuwa fulani anaroga, wala shirki walikuwa wameiweka mbele. Sasa mtu anasema nikapiga na wale wale nini watatufunika.
Mbele.
Ambacho kitu hicho mimi ndo sikielewi, na ndio maana unaniona kila pahali nipo. Ninapoitwa nakwenda, nikikodiwa nakwenda, sijali nani, sijali nani.
Yeah.
Enzi hizo wakati wote tulipokuwa nimeacha TOT, mimi nilikuwa nawaambia sijali, mimi hata mumlete Michael Jackson, mimi nitasimama naye kwenye stage, nitafanya naye kazi, wala sijali, kwa sababu najiamini kwa ile kazi yangu naifanya, na yule atafanya kazi yake na mimi nitafanya kazi yangu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo ndo nadhani vilivyonipa nguvu mpaka leo bado nikawa niko hapa na napambana kihali yangu.
Yes.
Anasema pambana na hali yako, napambana kihali yangu.
Ukizungumzia kwenye ushirikina, labda swali la kizushi, kuna msanii ambaye labda ushai kusikia anakufanyia hivyo ushirikina ili ushuke? Maana wewe ni wa moto, ushikiki.
Maneno ya watu tu, hadithi hadithi, sijui fulani kenda kukusomea sijui nini wapi wapi, ni hadithi za nje, lakini mimi huwa sizitilii sana maanani kwa sababu unaweza kufanya shirki, lakini kama kitu hukijui utafika wapi?
Ufiki sehemu.
Sisi kama ingelikuwa nani kwa ushirikina tungekuwa kombe la dunia sasa hivi.
Mm.
Lakini bado hatujua, mpira wetu ndio unakuwa kidogo kidogo, tunakwenda itafika wakati tutafanya vizuri zaidi.
Yeah. Mm.
Lakini kama ingekuwa kwa ushirikina, si tungeenda Sumbawanga hapo tukaambia walalishe wale wa mzee wote tuwafunge. Unapofanya shirki na kitu wewe unakijua.
Huwa unakijua.
Kwa mimi ukiwa unajua kitu nadhani ukiwa unajiamini nadhani kitu cha shirki hakikujii kwenye kichwa chako.
Mm. Yeah.
Ingawa utaambiwa sijui bwana fulani fulani wanakuroga. Wamwangalie yule atakumaliza.
Mm.
Nimeshaambiwa sana sana yako ukipigana mtu fulani itakufa. Naambia sawa.
Nani unaambiwa nani?
Unajua watu wengine sio wakutajwa, ukitaja unaweza ukaleta ugomvi mpya hapa labda fulani sana yako itakufa, lakini
Eh. Eh. Na wewe wala hujawahi kimaisha yako labda haujawahi kuona utofauti wowote, labda ukasema "Oh, hapa nitakuwa nafanyiwa ushirikina"? Haijawahi.
sijawahi kuona. Kwa sababu unajua jambo lolote kulitilia maanani.
Mm.
Ukiwa unatia maanani sana, hata ukiumwa na kichwa tutasema usharoga huyu.
Yeah.
Lakini kama ikiwa kitu hutilii maanani, unafanya kazi zako, unakwenda. Unajua ile ukiwa unajitilia maanani sana, ndio hata sauti ikiwa inakauka, unasema baada ya kwenda hospitali kwa daktari wa koo, ukatazama koo yako pengine ina infection au nini, unakaa wananiroga, nikifika pale sauti inakauka.
Mm. Unaniroga.
Hamna. Hii koo nayo inaumia wakati mwingine unapotumia hii voice inaumia. Kwa nenda kwa daktari ukachukua ushauri, uchukue dawa, lakini so mimi vitu kama hivyo sivitilii sana maanani.
Yes. Mm. Lini KHADIJA Kopa amefikiria kuacha muziki?
Nafikiria kuacha bado, lakini kidogo, lakini sio sana, sio muda mrefu sana. Itafika wakati nitaacha. Unajua kunafika wakati mazingira hayakuruhusu ruhusu hivi, unayaona kama haya mazingira haya tena sio yangu.
Mm. Mm.
Umri ushakuwa kubwa zaidi, alafu kuna vitu utavihisi kama hivi sasa hivi mazingira haya tena, basi niwache vijana wafanye kazi.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Labda kama unaitwa unahitajika kwa sababu maalum kama vile Bikidude.
Mm.
Kuna shughuli sio wazee wa zamani labda waje.
Unaenda.
Lakini utafika wakati wa ushavivu uso sasa, poda ukiitia inaingia kwenye marinda unaimba nini? Hata poda haikai, anasema kama nyimbo yangu anasema poda haikai eti anaringa.
Mm. Mm. We. Lakini sasa muziki ambao mlikuwa mkifanya nyie mwanzo ni muziki ambao unaishi mpaka leo.
Kweli.
Mjini Chuo Kikuu ni ngoma yangu ambayo ninaipenda kutoka moyoni. Juzi, sio zamani sana lakini ina muda.
Sasa hiyo sio zamani sana hiyo.
Juzi kwenye sherehe ya Tanasha na Mama Dangote pale uliperform, ukaperform ngoma zako, unaona kabisa ni kama imetolewa jana.
Ni kweli.
Hata kama ina muda kidogo, lakini kama vile imetolewa jana. Nini siri ya muziki wenu kuishi tofauti na muziki wa siku hizi? Wasanii wanatengeneza bubblegum sana.
Mimi napenda sana muziki wa uliokuwa kidogo mgumu mgumu. Muziki mgumu ndo unaishi. Kuna muziki mgumu ningekwambia hivyo.
Mm.
Mtu anatunga nyimbo ya tarabu mistari 7 yote inaimba uimbaji mmoja.
Du?
Uko hapo hapo tu. Kama hamniwezi, basi hamniwezi, sijui mtendeni nini nini, uimbaji mmoja tu. Alafu muziki hauzunguki, yani mtu hata akipiga instrument zile hazizunguki, hazijibishani. Unakwenda kidogo unavunga, ukiimba unaimba mstari huu na sehemu yake, mstari hii na sehemu yake.
Mm.
Yani alafu sio kila siku unapotoa nyimbo zinafanana.
Hapana.
Nyimbo yako iliyotoka ile na hii inafanana. Mimi nyimbo zangu ukikaa ukizisikiliza kila nyimbo inajitegemea mwenyewe.
Mm. Ya kwake, yes.
Kwa sababu kwanza napenda ushauri pia wa watu. Hebu sikiliza hapa, mstari huu nyimbo ya zamani, hapa ikaichi mama, hapa ikaichi, ikaichi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ule muziki kama ule ukija ukitoka kinatoka kitu kizuri.
Yeah.
Na kikipigwa wakati wote kinadumu. Lakini sasa vijana wa siku hizi utaona mtu anatoa nyimbo hiyo hiyo, akitoa nyingine imefanana vile vile. Sasa nyimbo kama hiyo itadumu vipi?
Haiwezi dumu.
Sababu ile ladha inakuwa inapotea.
Mm. Biti sawa.
Biti na biti sawa, unaona.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo za zamani zile za taarabu unaona mpaka leo zikipigwa nyimbo za asili watu wanazipenda, kila nyimbo inamshinda mwenzie.
Mm. Yes.
Wakati watu walikuwa wanashindana kutunga, mtu anakaa anatulia, anatunga, anatengeneza music, mzuri, lakini sasa hivi mtu mradi tu, mradi tu kwa kuachia nyimbo.
Ameachia. Eh.
Vitu kama hivyo, nyimbo kama hizo ndo zinapotea.
Yeah. Katika ngoma nyingi za taarab zinakuwaga ni ngoma ambazo mara nyingi huwa ina vijembe fulani hivi. Wewe kufanya ngoma za design hizo Ishawahi kuaffect kwenye maisha yako ya kawaida? Yaani watu wakaona KHADIJA KOPA hapa vichambo tu.
Watu wanakuwa njiani, wengine wananiogopa hata kunisogelea. Nimsogelee yule anchambe. Lakini akishanisogelea, salamu aleikum, alaikum salamu bibi. Ananiambia, kumbe maskini hata hayuko hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anahitaji kitu kwako, anashindwa kukusogelea kwa sababu anaogopa. Anasema mwenzangu, nikienda kwa yule atanichamba.
Anaona.
Hivyo labda vitu ni kama hivyo. Lakini sasa hivi watu wengi nadhani wameshanijua tabia yangu nilivyo, wanajua mimi ni mtu mmoja mchangamfu na wala sipendi maneno na watu, wala sipendi ugomvi, wala sipendi hiyo nani, mishushuo yangu au maneno yangu ni ya utani ya kawaida kama binadamu kutaniana nini, lakini sina hiyo tabia. Ila nyimbo za mipasho kwanza, tangu nimeanza mimi kuimba nilianzia na nyimbo hizo. Kwa hiyo watu wengi wakasema nyimbo hizi zimekuelekea kutokana na matashtiti yako.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona ndio hili hili nilishika.
Lakini hizo nyimbo za mipasho ishai kutokea ukatunga nyimbo ukaimba nyimbo yani inayo reflect kiuhalisia na maisha yako?
Nimeshatunga, nimetunga sasa nimefika, nimeolewa na mume wangu marehemu, nilitunga sasa nimefika. Kwa nimepata mtu ambaye ananienzi, ananipenda, ananipa ninachokitaka, nafurahi, nina furaha. Nilitunga.
Ila hujawahi labda kukorofishana na mtu ukaenda kuhamishia hasira studio?
Mimi sijawahi kutunga nyimbo ya aina hiyo kwa nimekorofishana na mtu afu nikasema nitunge nyimbo kama hiyo, sijawahi.
Hujawahi. Kuna msanii mwenzako wa taarab alikuwa anaitwa Leila Khatib.
Lela.
Leila Khatib ni marehemu kwa sasa hivi, rest in peace.
Yeah. Mungu amekipenda.
Ehe. Kipindi kile baada ya msiba wake, kuna maneno negative watu wengi walikuwa wanazungumza juu yako, umeona, wakikuhusisha labda kwenye kifo chake kwa namna moja ama nyingine. Nataka kujua zilikuwa affect kiasi gani?
Zilini affect kwa sababu binadamu, mtu akikwambia umemuua mtu fulani ghafla na lile jambo likavuma, lazima wewe utakuwa unajisikia vibaya.
Lazima ikudistract.
Nili bahati nzuri wakati Leila anaumwa sana, na mimi bibi yangu alikuwa anaumwa sana. Siku alofariki Leila na bibi yangu na mimi alifariki siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo?
Siku alozikwa Leila na bibi yangu mimi alizikwa. Kwa hata mazikoni nikawa sikupata kwenda, mimi nikaenda kwenye mazishi ya bibi yangu.
Ukwenda.
Niliporudi huku nikakuta hizi fununu zimejaa sana, lakini niliamua nirudi nyumbani
Zanzibar.
Zanzibar. Nikamwambia wazee wangu na ndugu zangu, akatafutwa ustadhi akanipiga kisomo cha nguvu cha maana nilipata kama wasiwasi fulani, nilikuwa kama na wasiwasi kama ukitembea unahisi yule sio ananiambia mie, si na vitu hofu hofu fulani.
Yes. Hofu. Yeah. Yeah.
Nikasoma dua pale, akaniambia basi nenda. Sema kwa kuwa nina moyo wa ujasiri hata sijali. Wasanii wenzangu walijaribu kujitahidi kunirudisha nyuma, lakini nilikuwa sina muda kwa sababu nilikuwa namuamini Allah. Nasema Mwenyezi Mungu ndo anajua kila kitu, na Mwenyezi Mungu anajua nia yangu ilikuwa safi. Yeye mwenyewe marehemu tumeishi kwa furaha na upendo, tukishona mpaka nguo sare.
Ndio. Yeah.
Na alipokuwa naumwa, mimi ndio mtu ambaye nilikuwa namkimbilia pamoja na wenzangu na washawishi wenzangu, leo twendeni kwa Leila, tunakusanya pesa zetu, tunakusanya vyakula, tunapika, tunakaa naye mpaka akizidiwa ananipigia simu, dadi, leo mimi hali yangu nimezidiwa. Kama Yanga alikuwa anafikiria mimi kama yeye ndio mchawi wake, asingekuwa ananiambia. Maana kama ananiambia nimezidiwa, ina maana mimi nizidishie uchawi afe kabisa, au sio?
Eh. Eh.
Asingelikuwa ananiambia. Hajapata hata siku moja kuniambia kama mimi namfanyia shirki.
Mhm.
Hajapata hapo. Mwenyezi Mungu kwa aliko amweke mahali pema peponi.
Mhm. Yes.
Lakini ni maneno ya watu tu, mimi nikawa siyashughulii na maneno ya wasanii. Unajua wasanii wenzio, unapokaa na wasanii mwenzio, wewe kuwa mfanyakazi mzuri, wenzio wanakuwa hawakupendi, wanacheka na wewe hapa.
Mm. Hawakupenda. Eh.
Kwa hiyo watasema maneno mengi wakurudishe nyuma, nafasi waichukue wao. Mimi sikurudi nyuma, nilisonga mbele, nikasema Mungu anajua, Allah anajua, na kama nimefanya hicho kitu Mungu si ndo naye atanihukumu.
Mm. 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 Mm.
Sisi sote tunahukumiwa kwa Mungu, kwa sababu ushiriki huwezi kuijua.
Atakuhukumu kweli.
Huwezi kujua shiriki mpaka uende kwa mganga, na waganga wengine waongo.
Eh.
Unaweza kwenda kukwambia fulani anakufanyia hivi, kumbe muongo. Unaweza kwenda kwa mganga akwambia mamako mzazi anakuroga.
Mm.
Mamako mzazi kweli alikutoa tumboni mwako akakuroga wewe?
Hapo sasa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sijali, na nikasema sitajali.
Mm.
Hao walikuwa wakinisaidia kuipa nguvu hiyo wao imewashinda sana, mimi bado nipo.
Mm.
Yote ni Mungu anaonyesha kama Mlikuwa mnapoteza wakati wenu kwa ajili ya kitu ambacho hakipo, kuliko kupoteza wakati kwa lile ambalo unataka kulifanya uende mbele zaidi.
Kweli, kweli kabisa. Ne.
Matokeo yake wamepoteza sanaa, mimi bado nipo kwenye sanaa.
Bado upo. True. Kwa sababu kama yani unakaa unafikiria sasa kama nyie mlikuwa ni watu wa karibu kiasi hicho, alafu mpaka anafariki bado mko karibu. Sasa unafikiria haya maneno yalianzia wapi au yalitokea wapi? Kwa
Kwa hivyo ndio nilikuwa nafikiria sana maneno hayo, lakini mimi nilijaribu kuuliza watu, kwa nini maneno yametokea wapi? Kwenye familia yake? Ni familia yake hapana. Wakawa wananiambia sijui maneno yalitokezea wapi, sijui upande wake aliolewa, sijui wa wapi, sijui alikwenda kwa mganga, hata sielewi. Mara sijui tukaambiwa tumechukua mashetani 20, tumeyaleta, tumeyavukisha bahari. Yaani vitu vya ajabu sana. Kama nilikuwa na uwezo huo, kwa nini mashetani siyachukue mimi nikawa kama Diamond sasa hivi?
Hapo sasa.
Yakanisimamia mimi nikafanya kazi nikawa kama Diamond.
Hapo sasa.
Au nikampita Diamond, nikawa na uwezo zaidi. Vitu vya ajabu.
Nimekuona ukishirikiana sana na wasanii wa Bongo Flava kujaribu kublend nao, kwenda na wakati. Lakini kwa nini ni wasanii wa kiume? Kwa nini wa kike?
Hawaniti.
Kwa nini? Wanakuogopa utawagaragaza?
Sijui. Hawaniti. Mwasiti nilishafanya naye nyimbo moja lakini sijasikia haijatoka nadhani.
Haijatoka.
Lakini hawaniti. Lady Jaydee alishaniambia kama anataka kufanya nyimbo na mimi, lakini nahisi labda yuko kidogo yuko na harakati nyingi. Alishaniambia mna kufanya nyimbo moja lakini hawaniti. Wanaonita ndio ninakwenda sasa.
Oh yeah. Au ni wanaogopa labda gharama. Unaweza kuona kuna gharama labda ya kufanya kazi nayo.
Wala sina gharama, labda ndogo ndogo zipo, lakini sina gharama ya kusema kwa msanii anaweza kushindwa kufanya kazi na mimi, hamna.
Wewe ni msanii gani wa kike unamkubali sasa hivi?
Wasanii ya kike ni mwakubali Ruby, Andy, Vanessa, Masiti huyo. Ni wasanii wengi kwa sababu kwa kweli wa Bongo Flava nawapenda. Lina,
Lina.
nani Sha, lakini naona sasa hivi kaacha. Lady JD, Lady JD ndo kipenzi changu haswa.
Ne, yupo kimya sana.
Yule alikuwa akiimba nyimbo kama za taarab kidogo na Bongo Flava kidogo.
Racy.
Raisi, alafu akaja na Rachel mwenyewe. Lakini yeye sasa hivi simsikii, lakini hawa wasanii nawapenda sana.
Rachel kizunguzungu. Oh yeah?
Wasanii wengi na nadhani takriban wengi nawapenda sana. Wanafanya vizuri, waimbaji wazuri.
Yes.
Unajua mimi napenda mtu yule anafanya kitu kizuri.
Kabisa. Kabisa. And good music ni kitu ambacho Malaika.
Malaika, oh, nimemsahau kipenzi changu.
Mnawararua rarua, sio? Malaika, safi sana.
Namwambia Malaika yuko wapi sijui maskini, au sisi wapenzi wako wanatuangusha bwana, na nyimbo.
Chochote cha mwisho ambacho ungependa kuzungumza na mashabiki zako?
Mashabiki zangu nawaambia mimi bado tena, mimi ni mama ambaye nakwenda na wakati. Nakwenda na wakati. Wakati unapokwenda na mimi naufuata. Nakwenda na vijana, na ndio maana bado mpaka leo nipo. Kwa hiyo bado na wakati wote nitatoa video yangu, nawaambia mashabiki wangu wa wigi inawasha, na mpango nikimaliza kufanya video natoa nyimbo nyingine mpya.
Refresh.